Yo, bwana, katika moja ya bahati ambayo tumeipata siku ya leo ni kumpata legend wa muziki kutoka nchini Burundi, katika jiji la Bujumbura. Huyu ni Lolilo. Lolilo of course mnamfahamu, ameshawahi kufanya ngoma na Diamondplatnumz, lakini ameshafanya ngoma na Alikiba. Nikiwataja wale watu wawili nahisi mtakuwa mnamkumbuka ni nani ambaye anamzungumzia. By the way, afungue na kionjo ama hebu afungulie kionjo kimoja ambacho ulifanya labda na Alikiba au na Diamond ili watu waweze kukumbuka vizuri.
Okay, acha nifanye zote basi. Oh, moyo wadai hani, macho ya tamani kwa nawe mpenzi, najua wendo wa thamani na kuhitaji samani, maneno matamu na kuimbia, hivi kwa nini unaniumiza? Sunafahamu na kuzimia, sasa kwa nini unanizingua? Maneno matamu, maneno matamu. Yes I.
Kuna verse moja ya Alikiba inasema yungu gani donicha
Eirungu. Yeah, anaimba eirungu rigiye kunyica kukubura byantwaye umutima eya.
kubura you know you muti.
I'm feel for it.
Yeah. For sure, my brother.
Ndio.
Welcome Tanzania, my brother.
Nashukuru sana bro.
Karibu sana Bongo 5. Sidhani kama ni mara ya kwanza kufanya interview na Bongo 5. Najua ushakuja sana, umefanya interview nyingi sana, si ndio?
Ndio kabisa.
Yes. Siwezi kukuuliza ni mara ngapi kuja Tanzania, hapa ni kama nyumbani kwenu tu.
Ya, ni nyumbani kwa sababu mama yangu ni mtu wa Tabora. Ya, mama yangu ni mtu wa Tabora, babangu ni Mrundi.
Yeah, Mnyamwezi mama.
Kabisa.
Karibu sana.
Starehe.
Umeenda Tabora sasa kusalimia?
Tabora sijafika sababu mamangu amekufa nikingali mdogo sana. Na sikupata chance ya kumuona mamangu.
Okay.
Na ndo babangu akanichukua nikaenda Burundi miaka mingi tu.
Tuambie nini? Okay.
Yeah.
Sawa, tuambie nini ambacho kimekuleta Dar es Salaam once again?
Nimekuja Dar es Salaam kwa mshikaji wangu Alikiba. Ni mtu yuko embu sana, ni mtu anapendana sana, yuko na mapenzi si ya kawaida. Amenipokea mpaka kwake, nimeona familia yake, nimeona ndugu zake, wakina Abdul Kiba, ni wengi tu. Tumechangia, tumeongea, pia tumefanya video ya nyimbo yetu mpya inaitwa Magic Mirror.
Magic Mirror. Kwa nini ikawa Magic Mirror?
Magic Mirror ni nyimbo tumetunga na Alikiba, tumekaa chini tukasema tufanye kitu. Akanambia Salolo, mimi nataka hiki kitu kikitoka urudie kwenye nafasi yako, pambane urudie kwenye jina lako sawa sawa. Na nikashukuru sana kwa ushauri wake, na pia tumefanya nyimbo kali mno na video tayari ya kinyama imefanywa na Wajue Video, Wajue Media ya Jukia hapo Tabata. Ndio.
Sawa, mzee Lolilo. Burundi vipi kwanza?
Burundi poa, Burundi poa, tuko fresh, tuna chill tu. Yeah.
Mziki vipi Burundi?
Mziki ni kama vile Burundi mpaka saa hii haujakuwa mziki tunaotegemea, tunaotaka sisi. Ya, mziki haulipi Burundi, hatukupata chance kama gisi hapa Bongo mmepata chance ya kufanya hiyo kitu, na mziki unawalipa watu, wanaishi kwa mziki na wanaendelea wanafanya makubwa. Lakini Burundi tukingali nyuma kidogo na tunapambana tuone kama tutafika penye tunataka.
Sawa, mimi nataka kufahamu kitu kimoja Lolilo. Of course, wakati unatoa hizo ngoma na Diamond lakini pia na Alikiba, wewe ulikuwa kwenye piki sana kipindi kile. Wabongo wengi wanakushabikia, wanafuatilia mziki wako kupitia pia wao wasanii ambao nimewataja. Nini ambacho kilikufanya uka drop kidogo kimziki? Honestly, kuna namna kama uli drop kimziki.
Ndio.
Nini ambacho kilichangia? Sababu ilikuwa ni nini? Watu wengi wanatamani kufahamu.
Nashukuru sana kuniuliza swali hilo. Mimi nimetoka na nikaenda London. Na mke wangu pia ni mtu wa Kigoma. Tumezaa watoto wawili kule London na kwa sasa hatuko pamoja. Nimebakia kule miaka 7 na nikaona kama muziki wangu unarudia nyuma, ikabidi nirudie nyumbani. Niliporudia nyumbani nikaanza kupambana na ndo niko napambana hivi ili nirudishe muziki wangu penye umekuwa. Yep. Yeah. Najua pia maisha ni hivyo, kuna kupanda na kuteremka.
Yeah, for sure.
Yep.
Exactly. Kule ulifanya mziki kulikuwa na changamoto nyingi sana London.
Ndio.
Ni nini shida?
Shida.
Unajua kule tunajua ni moja ya sehemu ambazo wa mziki ni rahisi sana kuonekana. Umefanya kazi dunia nzima itaiona.
Ndio.
Nini ilisababisha usifanye mziki uonekane ukiwa London?
Ubizi wa kutafuta maisha, ubizi wa kutizama kitu gani nataka.
Sababu sio dunia yangu. Nimeingizwa tu kwenye dunia na mke wangu, na akataka niendelee, niachane na mziki, niendelee kama baba wa watoto wake, lakini sikuona kama naweza kuendelea. Kweli niko baba wa watoto wake na napenda watoto wangu, lakini mziki ni maisha yangu, mziki ni kila kitu, na ikabidi nirudie nyumbani ili niendeleshe game langu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lolilo yule ambao tunamfahamu ya wa maneno matamu, tunaweza wa kumrudisha yule Lolilo akarudi kwenye ile piki?
Lolilo maneno matamu wa nani wa najua ya Diamondplatnumz. Ule Lolilo atarudi na atapita pale, sababu Lolilo amesafunguka macho kwa sasa na anajua kitu gani anataka na anawashauri. Unajua nimekuwa nikingali mdogo sana na nimekuwa sina washauri, unaona hicho kitu, lakini hivi nina washauri na watu wananisimamia, wananisaidia, wanasema bwana, huyu jamaa ameshateseka sana muziki miaka 20 sasa, nafaa tumsaidie tuone kama atafika fasi. Pia naomba hata wabongo, watu hapa nyumbani Tanzania wanisaidie pia, sababu niko mtoto wao, niko na damu yao kwenye mwili wangu, wanisaidie pia nitoboe ili nifike kama wengine.
Okay.
Ndio.
Sawa. Alikiba na lebo, ana vijana hapo wasanii. Wewe ni mshikaji wake, mtu wake wa karibu sana kitambo, na nimeona mmoja wa wasanii ambao wanabovu sana na Ali ni wewe. Kuna chochote ambacho umezungumza maybe ufanye naye kazi hata uwe kwenye lebo ya Kings Music?
Sijaongea na Alikiba wala sijaongea na Diamondplatnumz. Kwa sababu Diamondplatnumz ana lebo yake, pia Alikiba ana lebo yake, na wote ni washikaji zangu, lakini sijaongea hata na umoja. Lakini pia nawaomba tu msaada, wanisaidie kuingia kwenye lebo zao. Sioni kama inaweza kuwa vizuri, kwa sababu wana majukumu yao, wanajua ni kitu gani wanafanya. Ya mwenye ataona bwana, mimi nitamsaidia Lolilo, nataka nimweke kwenye lebo yake, au nataka nimsaidie atoboe afike njia nyingine, mimi niko tayari kwa wote ule, kwa sababu wote ni warafiki zangu na wote wako tayari kunisaidia, na mimi pia nataka nifike mbali, na ndio maana nawaomba wanisaidie.
Okay. Okay. Sawa, nahisi wamekusikia na wote ni washikaji zako of course. Umesema umeongea na Alikiba, Diamond umeshahusiana naye?
Diamond hayupo, nimeshamwandikia lakini sijampata, lakini nimempata Liza. Liza ameniambia hayupo hapa, Diamond iko South na
Na unataka kufanya naye collab?
ndio Diamondplatnumz ameniitikia alipokuja nyumbani juzi juzi hapa, tumefanya naye concert, imekuwa ni ya Pre Music. Tumekuwa wote na akasema mbele ya watu, sio hata mimi nimesema, amesema, amechukua mic akasema bana Lolilo mimi ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu, kwa saa yoyote anatakia akija Dar es Salaam tutafanya naye.
Sawa, let's talk about collaboration zile za zamani zile. Ilikuwaje? Kwa sababu unajua upinzani wa Alikiba na Diamond, alafu wewe ukapata bahati ya kuwashika. Ulianza na Diamond, alafu kaja na Alikiba kama sikosei, ukafanya nao kazi fresh kabisa kishikaji wala bila shida. Ilikuwa kuwaje? Hem, tuanzie na collab ya kwanza, I think ilikuwa ya Diamond.
Hao watu wangu wote wawili ni mandugu zangu na wote nawapenda sana. Unaona hicho kitu. Diamondplatnumz tulipokutanana, mimi ndo nimeenda kumpokea. Nimekuwa nimetoka UK na nimekuwa niko vizuri, nimekuwa na pesa yangu, nimekuwa niko sawa. Sikupenda apate shida pale Burundi. Na nimekuwa niko karibu naye.
Alienda kwenye show.
Amekuja, ameenda kwenye show. Lakini wenye wamemleta wakataka kumzingua kidogo, lakini sikupenda hicho kitu. Nikawa niko karibu yake, chochote kile, lolote lile lingefika, nimekuwa niko tayari sababu nimsaidie. Na pia tulipojuana hivyo tukasaidiana, ni mengi tu tumefanya pamoja na tukawa ndugu, tukawa rafiki sana. Pia ni mtu iko embo, pia ni mtu iko na roho nzuri, anakumbuka sana na ukarimu sana. Ndio amenisaidia, tumefanya naye nyimbo mbili, tumefanya maneno matamu, tumefanya na ingine Ngharira pamoja naye, lakini ya pili hatujafanya video, hatukufanya video mpaka leo. Akaingia kwenye ingine nani level nyingine, lakini tumeanza naye Kolabo imekuwa nilipoenda kumchukua tu, akasema mimi siingi kwenye gari lolote, naingia kwenye gari la Lolilo.
Ile collab ilikuwaje?
Na mimi nikafurahi kuona amenichagua mimi, nikampokea, tukaenda pamoja, na nimekuwa nimeshapanga nyimbo kama nitaimba naye. Alipoisikia tu akasema mimi niko tayari tufanye kazi ndugu yangu. Mbona huku mtu mzuri tu, huku mtu cool. Tufanye kazi pamoja. Tukafanya kazi, nikampenda, akanionyesha upendo kweli, na tukafanya kazi, katoka na video.
Mkafanya video huko huko?
Huko huko tukafanya video. Aliyofanya audio ni Liza, amekuwa kingali Burundi wakati, na aliyofanya video ni Liza anatoka Burundi lakini mtu wa Kigoma, ameishi Kigoma sana pale, amefanya kazi, ametoka kitambo sana Liza.
Hivi Liza anatoka Burundi? Liza kumbe kitambo eh?
Liza amepambana sana katika game ya muziki. Ameanza Kigoma, Kigoma ametoka amekuja Rumonge, Rumonge ametoka amekuja mpaka Bujumbura. Bujumbura tumekaa naye, amenifanyia nyimbo kama 50 hivi.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza yeye kukutana na Diamond ama?
Yeye ni kwa mara kwanza.
Na Diamond akamchukua pale pale.
Hapana, hiyo kwa ya kwanza tumefanya nyimbo ya kwanza, ya pili amekuja tena tumefanya nyimbo ya pili, na Diamond akapenda ile kazi, na nikamwambia pia ni Mtanzania, umsaidie ndugu yetu. Wakabaki in contact. Kilipoendelea kingine ndio hivyo
Moja ya kipande ambacho kilitrend sana kwenye ile ngoma ni kile mwishoni Diamond anasalimiwa na wale warembo wale. Ilikuwa kwa ile moment.
Kwa kile kipindi watu walikuwa wanampenda Wasafi. Alikuwa anaitwa Mr. Wasafi. Ya, tumekuwa wote na warembo wazuri wakapita wakamsalimu. Diamond, Diamond, basi ikawa hivyo. Ndio.
Sawa, hiyo ilikuwa ni collabo na Diamond. Yes. Tukaja collabo na Alikiba ambaye ni maneno matamu eh.
Ndio.
Hiyo ilikuwaje? Baada ya Diamond ulikuja Bongo, hiyo ilikuwaje? Ulikutanaje na Alikiba ukafanya naye collabo?
Alikiba sasa ni mwanangu sana. Alikiba tumekutana naye Norway wakati niko Ulaya.
Sorry, before ya kufanya na Diamond ulikuwa unafahamiana na Alikiba tayari?
Nafahamiana naye tayari. Tumekutana naye Norway imekuwa ni concert kubwa, Watanzania na Warundi wamechanga wawili. Watanzania wakamleta Alikiba, Warundi wakaleta Lolilo. Umeshaona tulipokutanana tukaongea, tukawa rafiki. Ile ni nyimbo ya pili. Tumefanya hata nyimbo kule lakini hatukuiachiaga. Tukaingia studio, tukaenjoy wote. Maana tukapendana kweli kwa sababu Alikiba ni mtu anapenda watu sana, ana ile damu ya kupenda na kupendwa. Unaona hicho kitu? Basi akawa tukaongea naye sana, tukawa marafiki. Unaona hiyo? Tulipokuwa marafiki, kwa nini tusifanye kitu? Tukaingia studio tukafanya nyimbo ya, lakini haikutoka. Mpaka gisa akarudia Tanzania, tukamshindikiza. Basi alipokuja Burundi tu ndo nikamwona, zamani, tuko pamoja, tuko vipi vipi, safi. Tukaanza tena urafiki wetu, kaanzia hapo, tukaamsha, tukapana manamba ya simu na tukabakia in contact.
Okay.
Na mpaka leo tunaongea, tuko fresh sana.
Wow.
Ni mtu karimu sana, ni rafiki yangu sana.
Okay.
Ndio.
Wewe ni si msanii pekee? Naweza nikasema hivyo? Yaani inawezekana ikawa ndo msanii pekee kutoka nje ambaye amebahatika kufanya kazi na Alikiba na Diamond kipindi wako kwenye, si unanielewa vizuri?
Kwa nini? Ndio. Na naona.
Labda ni miongoni mwa wasanii, huenda wengine waishawahi kufanya. Wewe nafasi hii unaizungumziaje? Na still bado uko nao karibu na unahitaji support yako.
Ndio. Ndio.
Huu karibu wewe unauzungumziaje? Na hii bahati ya kufanya nao kazi.
Unajua kila mmoja ana kazi yake na kila mmoja na maisha yake ya watu wawili. Na wote ni watu wazuri. Kila mmoja ana tabia yake, na jinsi unavyoishi na mtu unamjua huyu iko hivi, iko hivi, iko hivi, na huyu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Utaishi naye tu.
Yes.
Sababu wote wawili mimi ni marafiki zangu na nawapenda kweli, sikudanganyi. Washikaji zangu kabisa. Na huwa naongea na huyu, tunaongea vizuri, na nikiwa naye nasikia raha. Alafu nishika anavyoniongelea. Kama Alikiba juzi amenipokea, nimesikia hadi raha. Tumekaa hadi kwake na watoto wake, ni familia yake. Nimesikia raha sana. Unaona hicho kitu? Yeah. Pia kwa Diamond ndio sijafika, lakini na yeye najua atanipokea vile vile sababu na yeye ni mtu mzuri. Ndio.
Okay, sawa. Hujawahi kufanya kazi na Mtanzania mwingine kule?
Nimeshafanya na wengi, tumeshafanya na Ommy Dimpoz, nimeshafanya na Professor J, nimeshafanya na TID, nimeshafanya na wanaume. Yeah.
Oh, yeah. Bongo Flava Burundi ikoje? Yaani watu inafuatiliwa Bongo Flava huko kwa Burundi au naye ni
Ni mziki unaokubaliwa sana pale kwetu Burundi. Nafikiri unaweza kusema Bongo Flava inaanza Bongo Flava afu ndipo panakuja mziki wa Burundi. Ndio, kwa sababu wasanii wanaaminika sana pale, wanapendwa sana ni wasanii wa Tanzania. Yeah.
na wasanii gani unasikiliza sana?
Ni wengi wako wa Willy Paul, nani huyu Mnandi, pako nani, ni nani tena pako, ni wengi tu, wote wanajulikana, majina tu wananitoka, unajua kukamata majina yao kichwani.
Anyway. Sasa Juzi mwaka jana, I think mwaka jana mwaka juzi. Mario, yes.
Mario, nani, ni wengi sana wanaongelewa.
Yes, sawa. Mwaka juzi, I think mwaka juzi mwaka jana ilitokea moja ya show ambayo ilileta maneno mengi sana. I think mwaka jana show ya Alikiba ambayo ilisadikika alikosa watu kwenye show yake.
Ndio.
Show I think iliahirishwa, vitu kama hivyo, na vitu ambavyo kuja kusikika Lolilo ni mmoja ya watu ambao walienda kumpokea Alikiba na walikuwa naye karibu na vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwepo eneo la tukio, naamini kwa sababu Alikiba ni mshikaji wako.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje ile nani moment ilikuwaje? Ni kweli alikosa watu, ilikuwa nini?
Unajua watu wanaongea maneno mengi, watu ni waongo sana. Unaona hicho kitu? Naweza kusema Alikiba amekuja Burundi akapokelewa vizuri tu kwa sababu kuna katika watu wanaopendwa Burundi huwa hata ngumi zinaruka. Alikiba na Diamond kila siku ni ngumi Burundi.
Really?
Kuna timu Kiba, kuna timu ya Mond, inakuwa Wasafi, ngumi ni ngumi kila siku. Sasa alipokuja Alikiba amepokelewa kwa shangwe, pamekuwa watu wengi airport. Katika kumpokea tu kuna watu wamejitolea pesa zao na mabando kwenda kumpokea. Unasikia hicho kitu? Hawezi kukosa watu. Alipokuja pamepiga mvua kubwa sana. Yaani imekuwa mvua mbaya kabisa. Mvua imeanza kupiga toka saa 4 ya mchana mpaka saa 7 usiku. Na imekuwa hapana mvua ndogo, imekuwa ni mvua kweli. Mpaka Alikiba anasema mimi nitaenda kuimba hivyo hivyo, haiwezekani. Nikamwambia kaka, hapana. Hapana kabisa. Lakini watu wamekuwa wamekuja wamoja wakaroana, wakangojea mwisho wakachoka wakaondoka. Pamekuwa watu wengi sana, mpaka pameshakuja watu. Lakini ile mvua, watu wamekuja hadi mvua. Lakini ile mvua watu hawakustahimili na Alikiba unajua iko na management inayomuongoza, unaona vile vile wakamshauri, akatulia, wakasema tutafanya siku nyingine. Ndio sasa alipofanya hii siku nyingine ndio umeona amekuwa kubwa sana, pamekuwa watu wengi sana. Ile sehemu ni kubwa sana tuliyofanyia. Alafu ni sehemu yendo kai, ni kama vile ameizindua, ni mpya pale, mkoa tu hatufanyi show pale. Lakini amefanya fasi na watu wakapatafuta na wakapapata na watu wakawa wengi. Ameimba hadi watu hawataki atoke kwenye stage.
Wow.
Unaona? Amefanya show yenye hatujawahi kuona.
Okay.
Yeah.
Sasa hii wewe ilikukata vipi baada ya watu kusema Alikiba kakosa watu, mashabiki wajaenda kwenye show? Wewe ulikuwa ni mtu wa karibu na Alikiba, ilikukataje? Na niliona video zinasambaa.
Mimi nawapokea watu, nawapokea jinsi wanavyoongea, sababu mtu hawezi kukataza kufanya kazi zako. Akiongea anaongea tu anachotaka, hutaenda kumziba mdomo eti asiongei. Unaona hicho kitu? Sasa kwa mimi Alikiba nahisi naweza kujiweka hata nafasi yake, sababu ni mtu mwenye huwa makikikiki ya ujinga wa hataki. Amekaa zake kimya, akaona watu wanaongelea show. Show haikuwa, watu wamekuwa na wengine wameroana. Hadi tuna mapicha hadi ya watu wameroana kabisa, wanamgoja Alikiba, wanalaumu. Lakini Alikiba kutokeza kwa sababu mvua imekuwa nyingi.
Kwa nini hakufanya siku inayofuata? Kwa sababu si ndo alienda kwa ajili ya show?
Amekuwa na show nyingine, nafikiri imekuwa Kenya. Ya, kwa sababu ametoka pale anachukua ndege anaenda Kenya.
Okay.
Ndio.
Okay. Safi. Akarudi tena na akafanya vizuri, mambo akaenda fresh.
Fanya vizuri, hapana kidogo, vizuri sana, sababu watu wamekuwa wengi show, tumekuwa namaliza siku hatufanyi show.
Okay. Okay.
Lakini show aliyofanya Alikiba mpaka leo kingali katika watu, kichwa cha watu wanasema Alikiba arudi.
Okay. Sawa, wewe ni mtu wa karibu of course kama ulivyosema. Sawa, na hisi Lolilo ni mshikaji wake sana Alikiba, na siku anaenda kufanya show Lolilo alikuwepo kwa sababu tuliona wakati video zinasambaa za Alikiba kwenye show na nini, watu walikuwa wanakumtaja Lolilo, Lolilo alienda kumpokea na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa asante, tumekutana na umeweza kuweka it clear.
Ndio.
Katika kitu kingine ambacho nataka tupige story kidogo, Lolilo, we ni Simba.
Ndio.
We ni mnyama Simba.
Ndio, mimi naitwa Simba toka nikingali mdogo. Jina langu ni Lolion. Lolion ni Mkifaransa, ni Simba. Na watu wamechukua jina la Simba hilo ndo Lolilo. Watoto wameshindwa kusema Lolion. Ni synonym imetoka katika Lolion ikabaki Lolilo.
Okay.
Watu wakabaki Lolilo Lolilo, lakini ni jina ni Simba.
Lolion.
Ni Lolion.
Lolion.
Lolion, lion.
Oh, lion.
Na
Sawa, likarezi sana juzi juzi Simba. Nimeona hata baadhi ya clip watu wanaimba Simba, Simba, Simba.
wa Simba, Simba, ndio. Ndio.
Yeah, watu wanahisi labda una huku kuna Diamondplatnumz ni mshikaji wako pia anajiita Simba na wewe ukajiita Simba, huenda kwa watu wakahisi labda kuna nini ambacho kinaendelea. Anajua mshikaji wake Diamond anaitwa Simba, yeye naye kajiita Simba.
Mimi sikujiita Simba.
Why?
Kama gisi ninavyoongea ni jina langu nimezaliwa nalo. Ni jina
Ila zamani ulikuwa unatumia kama Lolilo.
Lolilondo, Lolilondo ndo Simba, ndo Lolion.
Okay.
Mimi nimezaliwa naitwa Lolion.
Okay.
Alafu watoto wameshindwa kusema Lolilo. Lolion imebaki Lolilo. Ndo watu wote ikabakia Lolilo. Jina langu lile Simba wa kuongelea tena. Sasa unaweza kuniita Simba. Kuna wenye wananiita kama nyumbani naitwa Lolion Simba Ntare Rugamba Chambara Burundi. Ndio jina langu. Ntare ni kama Simba tena Mkirundi. Ni Ntare Rugamba Chambara Burundi. Chambara Burundi maana yake nimeivaa Burundi yote. Ya, nimeibeba.
Umeibeba.
Sasa ndo unasikia ni majina na majina mengi. Kuna mwenye ananiita Ntare, kuna mwenye ananiita Lolion, kuna mwenye ananiita Lolilo, kuna mwenye ananiita Simba. Yaani mwenye anataka anavyojisikia mtu.
Wewe unapenda kutumia lipi?
Mimi jina langu ni Lolion. Ni Simba.
Okay, wewe unapenda kutumia kwenye kazi Simba au Lolion?
Lolion, Lolion Simba.
Okay.
Yote. Kajua ukisema Lolion ndo unasema Simba vile vile.
Simba inakuwa kubwa sasa hivi.
Ukisema Lolion ni Simba.
Okay.
Na hauwezi kusema Lolion, Lolion au useme lion ni Simba. Unakuwa umesema utaita utasema lion au useme Simba au useme Lolion.
Utaita moja. Okay.
Lolion ni Kifaransa, lion ni Kiingereza na Simba ni Kiswahili.
Okay. Asante ni Mr. Lolion. Na mziki tunaona unavyokuwa sasa wa Tanzania, tunaona unavyokuwa na huku kuna kitu kimekuja kinaitwa mapiano, kimewakamata vijana wengi sana. Kwako kwenu vipi Burundi?
Ndio mapiano inapigwa sana kwetu. Mimi pia nimetoa nyimbo ya mapiano inaitwa Harageze, manake imefikia wakati. Ndio, na nyimbo imetrend sana, inapigwa nyumbani sana. Pia nimekuja nayo na sijaifanyia video.
Okay.
Lakini nimesema acha nifanye kwanza video ya Alikiba, alafu hizo zingine zitafuata.
Sawa. Moja ya kitu ambacho niliona watu wanauliza uliza sana, una ukaribu sana na Alikiba kuliko hata Diamond.
Unajua kama gisi nilivyokuambia, Alikiba naongea naye.
Lakini true. It's true?
Unajua kuna wakati mtu anakuwa yuko na kazi nyingi. Anakuwa na kazi nyingi hapa katikati na kuwa hamuongei naye tena kama gisi mlikuwa mnaongea zamani. Ndio. Diamond ana makazi yake mengi tu, unaona? Na kwa hata ukimwandikia mara mbili mara tatu, unaona akujibu na unamwacha kwa sababu ana kazi nyingi. Lakini Alikiba huwa nikimwandikia ni mtu asahau. Hapo pananijibu, vipi kaka, uko salama, nyumbani wazima huko? Na mimi nyumbani wazima. Anaweza kuamka tena usubuhi mwenyewe, bana Lolo vipi, uko salama mdogo wangu? Uko vizuri? Nasikia ile raha, unaona hiyo? Anakumbuka nini tumefanya. Na ndio maana nimekwambia Alikiba tunajuana naye toka Norway.
Okay.
Unaona hicho kitu?
Na sasa Diamond unamtumia unazirudia ama unamtumia moja umeacha?
Toka zamani sana. Naweza kumtumia kama mara mbili akanijibu mara moja. Ni kawaida, ni kazi nyingi. Mimi namuelewa kazi zake. Ya au asinijibu. Inatokana na gisi sehemu iko.
Yeah.
Yep. Na mtu ana uamuzi anaotaka. Hawezi kumng'ang'ania kwa nini unijibu? Haikuwaje hiyo.
Okay.
Ya.
Sawa. Okay, huyu ni Lolilo all the way from Bujumbura, Burundi. Ni mshikaji ambaye ana ukaribu sana na Wabongo na amefanya ngoma kali, zimefanya vizuri sana Tanzania. Una zawadi gani tena kwa Watanzania mzee wangu?
Zawadi niko nayo ni zawadi kubwa sana nimefanya na Alikiba, inaitwa Magic Mirror na inakuja na video. Pia nawaomba sana Watanzania, pia mimi kuna damu ya Kitanzania. Mamangu amekuwa mtu wa Tabora. Sasa mnisaidie, mnisapoti na mimi nifike mbali kama wengine. Kweli nimemaliza miaka mingi kwenye muziki, miaka 20 sasa. Kwetu niko legend, lakini napenda nifungue milango ingine, niendelelee kimziki. Na najua kama mkinisapoti hapa kwetu, wajomba zangu, wakaona mama yangu, najua tu kama nitafika ma uncle, najua tu nitaweza tu, ndio.
Manko. Kabisa.
Yeah.
By the way, tumepiga story nyingi sana na Lolilo, of course. Una chochote cha kumaliza?
Namaliza nawashukuru sana Bongo5 kunipa wakati wa kuzungumza hapa na kunipokea vizuri. Pia nawashukuru sana Watanzania kwa ukarimu wao, kwa roho yao nzuri, nilivyopokelewa mpaka hivi nasikia raha na nafikiri mtanisapoti. Na pia nafikiri na wasanii wengine, Diamondplatnumz rafiki yangu, pia Alikiba rafiki yangu, na wengine wakina Ommy Dimpoz, wakina Jux, Ni wengi tu marafiki. Pia wakina Baba Levo, nimekutana na Baba Levo juzi, amefurahi sana, miaka mingi hatuonani.
Nimeona picha yako na yeye.
Ndio.
Yeah, okay.
Imekuwa raha mno kabisa.
Mtu wa nyumbani.
Ni mtu wa nyumbani, tumekumbushana kumbushana mambo kidogo nini, imekuwa vizuri.
Okay.
Wakina Nandi sasa pia naomba support yenu, naomba nguvu zenu ili tuchange mziki ili tuendelee. Ndio.
Sawa, ulikuwa ni wasaa mzuri kabisa kwangu mimi pia, kwa sababu mimi ni mmoja wa wasanii ambao nimeanza kuwafuatilia kitambo, hata before sijaingia kwenye tasnia. Lolilo nilikuwa namsikiliza sana, hasa ngoma yake na Alikiba pamoja na Diamond. Of course, mimi kwa kweli nilianza kufuatilia baada ya kuona zile kazi za Diamond pamoja na Alikiba, nikazipenda ngoma zote.
Yeah. Yeah. Nashukuru.
Diamond naimba pole, ni Diamond na Lolilo Tanzania tu Bujumbura.
Miaka mingi, wakati wa nani wa Mbagala,
Yeah. Mpaka, yeah, nakumbuka sana.
zamani sana.
Yeah, so ni wasaa mzuri na of course kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Lolilo, sikuwa na taabu kumuuliza baadhi ya vitu ambavyo najua vimepita nyuma, lakini kuna wengine hawakuwahi kuvisikia na nahisi ndo mara ya kwanza kuongelea hicho pia. Mimi nashukuru sana my brother, mimi naitwa Elmando.
Ndio.
Kwenye Instagram yangu natumia Elmando hivyo hivyo, Instagram el_mando_tz. Nyuma ya kamera iko Abrai au Bryson. So my brother, mimi nashukuru sana ndugu yangu, tumepata wasaa mzuri sana wa kupiga interview.
Yes. Pia nashukuru sana.
Interview imekuwa kali sana na naamini baadaye ingia mtandaoni alafu utakutana na kitu ambacho kinaenda kutokea.
Nafurahi sana. Kali. Yeah. Nafurahi.
Shukrani sana, na sisi tutakuwa pamoja kwa ajili ya kukupush bro.
Shukrani. Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Pia.